Hadi tarehe 10 katika michuano hii ya dimba la AFCON kule Morocco. Nusu fainali itakuwa inagaragazwa Januari 14 kabla tu ya kuwania mechi ya kuwania nafasi ya tatu kuchezwa Januari 17. Bingwa atajulikana katika michuano hii awamu ya 2025 atajulikana hasa Januari 18 wakati fainali itakuwa inachezwa katika michuano hii. Tuangazie makundi. Morocco wapo kundi A. Kumbuka kwamba mechi za kufuzu walikuwa kundi B na wakamaliza kidedea, kwa hivyo wapo nyumbani, motisha tosha kuhakikisha kwamba taji linasalia nyumbani. Hata hivyo katika kundi A watakuwa wanapambana na Mali, Zambia na visiwa vya Komoro. Tuangazie kundi B. Kunao Misri, Afrika Kusini, Angola na Zimbabwe, mechi ambazo zitakuwa pia zinapigwa katika dimba hilo la AFCON. Kundi cha linajumuisha Nigeria, Tunisia, wenzetu majirani Uganda ambao pia wamewekwa kundi moja na majirani wenzao ambao ni Tanzania. Mataifa mawili yamewekwa katika kundi moja, mataifa kutoka Afrika Mashariki. Senegal, Simba Teranga atakuwa na saka kunguruma katika kundi D, ila atakuwa anakumbana nao Demokrasia ya Kongo, Benin na Botswana. Ni hasa timu ambazo zimejumuishwa kundi D. Kundi A kunao Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea na Sudan. Hawa ni baadhi tu ya yale mataifa yatakuwa yanakumbana kundi A. Kundi F, Cote d'Ivoire ukipenda Ivory Coast, Cameroon, kisha Gabon nao Mozambique watakuwa wanajumuishwa katika kundi hilo F, wote wakisaka hasa kutoa ubingwa katika michuano hii ya dimba hasa la AFCON. Sasa tunazitakia timu zote zitakazoshiriki dimba hilo la AFCON makala ya 2025 kila la heri wakati wanatamba mle, na tutakuwa tunakuletea uchambuzi na taarifa zote kuhusiana na mashindano hayo kuanzia siku ya Jumapili na pia usiku wa leo katika kipindi cha The Football Sleep kuanzia saa 4 hadi saa 5. Haya, tuangazie ligi ya soka Uingereza, ni mechi zipi zinapigwa usiku wa leo? Mechi ambayo hasa itakuwa inasisimua wengi, sitoitaja kwanza, wacha tuende polepole. Newcastle United wanapiga dhidi ya Chelsea, Wolverhampton wapambane na Brentford.